This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTVTanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana aliyeko mbele yako ni bouncer wa Hamisa Mobetto, Zilo Blackstone. Tuzungumze naye, kuna mengi ambayo tutayaongelea hapa, yapo mengi kwelikweli, watu wanataka kufahamu kupitia Zilo Blackstone, bouncer wa Hamisa Mobetto. Brother, mambo vipi?
Mbona fresh, inakuwaje wazee?
Kawaida.
Kama kawaida.
Naona ni wakati leo umejaa kwenye mfumo.
Ah, kawaida. Kawaida, ataenda sawa tu.
Okay. Mbona harakati zinasemaje?
Eh, bwana fresh.
Kazi zinaenda
Ah, Mungu ana bless.
hivi. Kwenye swala lako la ambavyo tunajua kwamba sasa hivi mara nyingi tunakuona na mwanamitindo Hamisa Mobetto ukiwa kama bouncer wake, watu wanataka kufahamu kwa Hamisa ni official ama inakuwaje,
Kwa Hamisa ni official, ndio maana kufuatilia kazi zote ambazo nimefanya naye ni kazi nyingi sana, sababu yeye niko naye muda mrefu kidogo. Kwa hiyo mimi ni official kabisa wa Hamisa Mobetto.
na kuanzia mwaka gani uko na Hamisa Mobetto?
Ah, muda kidogo, yani ni muda kifupi, ni muda kidogo.
Kabla hajaingia kwenye ndoa?
Kabla hajawahi kwenda sasa, ndoa juzi mzee wangu hapa. Ndoa juzi tu hapa, mimi kazi nyingi, hata ukiview hizi kazi nyingi sana nimefanya naye nyingi.
Kabla ya Hamisa Mobetto, Zilo Blackstone alikuwepo na nani? Alikuwa wapi?
Kabla Black, mimi ni mtu mmoja ambaye nafanya kazi na wasanii wengi wengi, sababu hata kwa Mondi nishafanya kazi, kwa Harmonize nishafanya kazi, Nandy nishafanya kazi, na kwa sasa ndio niko na bosi wangu wa Hamisa Mobetto, tajiri yangu. Yaani kwanza pale mimi najivunia kuwa pale kwa sasa, sababu ni sehemu ambayo nahisi niko free sana. Lakini nje ya pale mimi tukiacha tu kwa mambo mengine ya bodyguard, nina kazi zangu by private nje ya hizi za ulinzi ambazo nazifanya.
Ugumu wa kufanya kazi na mwanamke. Nadhani kuna kila sehemu kuna kuwaga na ugumu wake. Kuna mwingine anaona akifanya kazi na mwanaume mwenzake anakuwa yuko comfortable zaidi, lakini kuna mwingine anaona akifanya kazi na mwanamke kuna namna inakuwa.
Comfortable.
Sasa ugumu wa kufanya kazi na mwanamke kwako ukoje?
Kama unavyofahamu, yani ukubwa wa ulinzi uko pande nyingi sana. Ndio maana unakuta mwanamke, yaani madam wa kike mara nyingi anapenda kuwa na mlinzi wa kike, na kuna madam wa kike vile vile anapenda kuwa na mlinzi wa kiume. Sasa inategemea na jinsi ambavyo mmejipanga. Ugumu unakuwa sababu kuna baadhi ya sehemu huwezi kuatendi kutokana na mazingira jinsi yalivyo, ila kama askari tajiri mwenyewe anakuona kwamba sehemu hii siwezi kuwa hivi. Na wakati mwingine mwenyewe anajua kwamba mimi si wa kiume, msongo si wa kike. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani ya kuexpect. Unaona kukaa pembeni uangalia tu, ila tu kwamba kuna namna ya tu ya kujiongeza kama askari, imadi tu kwamba tajiri yako asizulike.
Tunaelewa vijana tunavyokuwa. Unajua sisi wengine pia tushafanya kazi mabosi zetu wakiwa wanawake na tunaelewa ile reaction inavyokuwa kuna muda. Sasa wewe tunakujua ni mtu shababi kweli kweli, pisi kali kama Hamisa Mobetto, mdada mrembo kweli kweli, namna fulani hivi imekuwaje?
Na uko sahihi, uko sahihi. Sasa pale nipo kazini. Sasa kuzungumzia masuala si muonekano na nini, ni kitu ambacho kama askari unakuwa hujatenda haki, sababu pale mimi nipo kazini. Pale mimi ni mwajiriwa. Kwa hiyo lazima nifuate yale matakwa ambayo yanakuwa naelekezwa, nifuate zile procedures za bosi wangu. Sasa hivyo vitu vingine hivyo ni havipo katika swala hilo la kisecurity na nikiwa pale. Kiukweli.
Okay, kipindi ambapo kulikuwa kuna harusi ya Stephane Aziz Ki anamuoa Hamisa Mobetto, kuna video zilikuwa zinaonyeshwa Zilo Blackstone alikuwa kuna kamkoba kaushikilia. Nataka kufahamu kale kamkoba kalikuwa na nini? Mbona muda mrefu mno kalikuwa kako mkononi hivi? Kalikuwa na nini kale?
Nadhani kati ya watu ambao tulikuwa pamoja ile siku, hata nyinyi mlikuwepo, nadhani mliona. Ila mnahitaji kupata kwangu nini kilikuwepo. Baba, ule mzigo. Ukisema mzigo inamaanisha kwamba kila mtu aliona. Ule ni mkwanja. Wenyewe waone wanasema mkwanja.
Ule mkwanja ulikuwa wa Hamisa wa Stephane Aziz Ki?
Ile pale jua pale washakuwa watu wawili. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba ile ni wa Hamisa au ni wa Aziz, lakini kifupi ile ni ya kwao yote.
Na ulijua kabisa kama hapa nimeshika mkwanja.
Najua sababu pesa ilikuwa inaingiza pesa kwa mwenyewe, nimeshika mwenyewe begi mwenyewe. Pesa mimi ndio kamefungua begi, pesa inaingiza, mimi ndio nashuhudia sasa pesa inaingia kwenye begi. Kwa hiyo ni pesa ambayo mwenyewe nimeona kwa macho yangu.
Okay. Sawa. Ugumu wowote labda wa kufanya kazi na Hamisa Mobetto vipi kwa upande wako?
Naweza nikasema kwangu mimi sina ugumu, ila ugumu unakuja tu bana, kuna mambo mengine kama askari, yule ni bosi wangu wa kike, kuna vitu vingine naweza nisivifanye kutokana na mazingira ambayo niko nayo, sababu ile ni bosi wangu wa kike. Sasa kuna baadhi ya matukio kama askari, yani kuyatendi kwa urahisi inakuwa ni vigumu, lakini huwa najitahidi kwa sababu crew inayomzunguka inakuwa iko salama. Kwa hiyo wakati mwingine najiongeza sababu huwa hayuko peke yake. Ana watu ambao anakuwa nao kama kumsindikiza, kama mmoja wapo kama friend au familia. Kwa hiyo wakati mwingine mimi ni watu katika mzunguko wa kazi niko nao vizuri, sina ugomvi katika ya crew ambayo iko nayo bosi wangu. Kwa hiyo naweza nikatumia tu akili ya kikazi, yule mtu ambaye yuko naye anaweza akamuomba akanisupport pale, madi ile anatumia hiyo ni akili ambayo ni behind the scene. Sababu sote kuingia naye chooni bosi wangu. Haiwezi sio kwamba kiwezekana, hata kama nilikuwa ni mlinzi, lakini ni vigumu. Hii inapobidi unaweza ukaingia.
Okay.
Kama askari unaingia, kitokea hata kutokea unazama sehemu ambayo unazama.
Sawa. Labda malipo yake yakoje kwako, kwa sababu umefanya kazi na Harmonize, Diamond na baadhi ya wasanii wengine. Sasa hivi kwa Hamisa Mobetto tunajivunia nini hasa kwenye malipo?
Wanasema makubaliano kati ya mshahara ni makubaliano kati ya ni mfanyakazi na bosi. Ni vigumu sana kusema nani nalipwa bei gani, lakini utofauti lazima utakuwepo. Unajua utofauti wa kuwa na ajira na kibarua ni vitu viwili tofauti. Sasa mimi pale sipo kama kibarua, nipo kama mtu ambaye ni permanent ama ni official. Kwa hiyo ulipwaji nalipwa vizuri, na ndio maana mpaka leo niko naye. Sababu nilikuwa nalipa vibaya, sababu mimi naweza kufanya kazi na mtu yoyote the way inavyoonekana. Kwa hiyo kama ingekuwa sipo pale, yani siriziki ninachokipata, kiukweli siwezi kukaa, sababu kuna watu ambao wengi wananihitaji.
Okay. Kumekuwa na maoni mengi kwamba mabouncer mnatumikishwa, mnafanywa yani kazi, mnakaa masaa mengi sana lakini malipo ni madogo. Unakuta umekaa na tajiri ama bosi masaa 8, 9, 10, mwisho wa siku unapata 40,000, kitu ambacho sio kizuri kwa mtu, yani kumpa masaa yote hayo alafu unampa kiasi hicho.
Tashindwa kulinyoosha, na ndio maana tunapambania kuweka sawa hili swali. Ila naweza nikasema hili jambo hili ili linyoke vizuri, na mtu anaweza nikamtupia hilo swala akaniibia, afu tukaendelea na mimi.
Okay, yuko hapa hapa.
Wako wawili hapa na tuendelee, naweza kanijibia huyu au mmoja wapo, sababu wao nao familia.
Atujibie kwanza afu tuje tuendelee. Okay. Bwana, nadhani umelisikia ile swali ambalo limeulizwa hapa.
Unajua swala la makubaliano ni swala nyeti sana. Ni swala nyeti kwa sababu makubaliano ya watu wawili kati ya mfanyakazi na bosi, na sana sana bosi wengine hawapendi kutangazwa kitu gani ambacho wanacholipa. Sawa eh? Unaweza kuambia 40,000 gani analipa 200,000, 150,000.
Lakini muda mwingi huwa tunaona unakuta yani tukio limeshaisha, bosi ameshaingia kwenye ndinga, anaitwa yule ambaye alipewa kazi ya kuita mabouncer. Tunaona pale labda bosi anatoa labda 500,000, yule bouncer sasa ambaye alichukua kazi unaona anahesabu 40,000 anakushikisha wewe, 40 anakushikisha. Huwa tunaona hizo.
Au unajua siwezi kukatalia kweli hayo mambo yapo, ila ni bouncer aina gani? Kwa sababu sasa hivi kuna mwingiliano juu. Kuna bouncer ambaye ni kama bouncer, lakini kuna bouncer mwenye professional zake. Mwenye professional zake hawezi kuingia kwenye huo mtego hata siku moja. Yaani kabla kazi haijafanyika anajua kitu gani anaenda kukifanya na kwa wakati gani na malipo yangu yakoje. Kwa hiyo swala kuwa ameshaingia boss kwenye gari alafu anakuja anafukuzana sio pesa yangu, au sio ma professional mzee.
Okay, Blackstone, tunaelewa kwamba Azizi sasa ni mke wa mtu. Sio kama zamani ambapo ulikuwa Hamisa ni mke wa mtu.
No, Hamisa Mobetto.
Sio kama zamani ambapo ulikuwa ukienda sehemu unamgadi yeye peke yake. Sasa hivi mara nyingi tunamuona anatoka na mume wake. Sasa labda pengine utuambie hapa, unalinda watu wawili sasa kwa wakati mmoja, mshahara na malipo yanaongezeka kwa sababu sio mmoja tena.
Swali zuri kabisa. Unajua binafsi yangu kama mimi nimefurahi kwamba naweza nikasema nimepata mabosi wawili, kwa hata ufanisi wa kazi unazidi kutokana kwamba kumlinda mmoja na kulinda wawili vitu viwili tofauti. Kwa hiyo umakini wa kazi unaongezeka. Lakini mimi kama askari ambaye ni professional, ninapohitajika kufanya kazi peke yangu nafanya, Na unataka kuongeza mtu kutokana na kazi ambayo nakwenda kuifanya, nafanya. Sasa mimi kama official na uwezo wa kumshauri boss na akanisikiliza. Yaani hakuna kitu ambacho nikamshauri boss wangu wa Hamisa Mobetto hasi nisikiliza, ila kutokana na kazi jinsi ilivyo. Ukizungumzia kwamba malipo huenda kaa imeongezeka. Unajua wakati mwingine unajua si nikwambieje, kila kitu kinawezekana kwa uwezo wa Allah. Sababu unajua yaani subira uvuta heri. Yule ni binadamu na tajiri mmoja ambaye anajitambua sana. Kwa hiyo na haya anayapitia, yeye anayaona, na nje tu ya kufanya kazi tajiri ambaye anafahamu behind the scene yangu mimi. Kwa ni mtu ambaye anatambua kwamba na nini anakifanya, nini mimi nakifanya, na nini atakifanya mbeleni. Issue ni kwamba mimi kuwa tu na subira, kita kwenye kazi nikafanya kazi yangu iliyonipeleka pale, mengine namwachia Mwenyezi Mungu. Najua anayaona na yeye anamfikishia kwa muda wake hivyo.
Kuna watu ambao wanajiuliza mara mbili mbili, unaweza ukatupa za ndani, kwa sababu wewe ni mtu wa karibu wa Hamisa na mara nyingi ambapo anaenda wewe unakuwa kama mtu wake wa karibu ambaye unamlinda. Hii ya Hamisa na Mobetto watu wanaona kama ndoa imekuwa ghafla ghafla sana. Hapo unaweza kuwa za ndani Azizi, watu wanaona ndoa imekuwa ghafla ghafla sana. Uhusiano wao wa kimapenzi umeanzia lini? Mwaka, miezi 6 au kutoka miaka miwili nyuma imepita? Vipi?
Kwa mimi kama askari au kama mlinzi wake, sisi tuna mipaka. Askari aliyetimia huwa ananyoosha tu maelezo. Yaani nitashindwa kukuelezea vizuri sababu hilo swali ukiuliza kama askari nitashindwa kukuelezea direct. Unajua kuna swali la Hamisa Mobetto na kuna swali la mlinzi. Sasa kama mimi kama askari ambao najitambua nitashindwa kukunyoshea. Kifupi tu kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu ndiye anapanga. Iwe behind the scene iwe na nini, Mungu ndiye anapanga. Sababu mimi naamini nyinyi mnafahamu. Ila nataka kuzungumzia kwamba ilikuwa zamani, haikuwa zamani. Mimi nitakupa taarifa tu bwana, fanya hiki, twende kazi.
Okay. Lakini sasa hivi umegundua nini baada ya Hamisa Mobetto kuolewa? Umegundua labda nini? Labda furaha imeongezeka ama kuna mabadiliko umeyaona?
Kwanza sio furaha kuongezeka. Kwanza mimi kwangu mimi nashukuru sababu nina matajiri wawili. Kwa hiyo hata kipato kitaongezeka. Au tuseme kimeongezeka sababu unajua sasa hivi nilikuwa na mmoja, sasa hivi nina wawili. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi vibaya. Kila mtu anapenda kuishi sehemu nzuri. Si ndio bwana? Kwa mimi nashukuru sababu na tajiri na Aziz Ki na Mobetto, wote wale ni watu wazima, wote mastaa. Na mimi na enjoy.
Okay. Labda ishawahi kutokea siku moja ukamkwaza bosi wako ambaye ni Hamisa Mobetto wakati unamgadi?
Sikumbuki sababu kwa mimi hajawahi kuniambia kwamba leo umenikosa, ila mara nyingi huwa ananiambia safi sana, umefanya kazi vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akanionea aibu asiniambie, lakini kwa upande mwingine yeye ni dada.
Kwa out of time muda mwingine.
Yani ile ni dada, ile ni nje tu kufanya kazi naye, yani baada ya kazi tunakaa kama familia, ndio hata mamake na vizuri, familia yake ambayo inamzunguka, madereva wake. Yaani nashukuru Mungu hicho kitu kwangu kimekuwa kinanipa sana support ya kuendelea kuwepo pale, kuendelea kuaminika, sababu watu ambao wanamzunguka na wenyewe yaani wananisaidia, wakati mwingine mimi naonekana ni bora kwake sababu niko good.
Kipindi hicho mwanzoni, kipindi ambavyo Stefan anaanza au mahusiano, kuona wivu wivu wote kwa Stefan kwako, sababu wewe ndoto uko na Hamisa unamgadi kama bouncer wake. Sasa kuna kipindi kama mwanaume unakuwa na wivu, huyu bouncer wake kweli huyu, ama kuna kingine kinaendelea? Hujaona kama Azizi akawa na mashaka mashaka fulani hivi?
Hiyo swali yani kwamba sasa kidogo mnachanganya. Unaweza kwamba unaweza yani ukuona wivu au Aziza aliona wivu.
Kuna mashaka kwamba huyu ni bouncer wake kweli ama Hamisa kuna namna fulani.
Hayo mashaka anakuwa naye bosi wangu Aziz Ki.
Kipindi hicho ambavyo mambo ndio yalikuwa yanaanza anza,
Sasa siwezi jua kwa mimi sababu kama hajawahi kuniambia siwezi kuhisi kwamba hicho kiti kipo.
unaweza ukaona uchangamfu wa sasa hivi na wa kipindi kile, jinsi ambavyo mkikutana inakuwaje.
Hapana. Alafu yule jamaa mtu mmoja yani hana mambo mengi. Alafu ni mzungu sana, alafu kanyoka. Unajua si binadamu kukosea kawaida. Na mimi ni binadamu. Acha mimi ni binadamu, lakini mimi nikiwa pale niko kama askari. Ama mwingine kwangu mimi kutokea ni vigumu sababu najitambua, tunamekaa pale kuhakikisha bosi wangu anakwenda salama na kurudi salama. Haya mengine kwangu mimi halipo.
Okay. Sawa. Kwa muda ambao umekaa kwa Hamisa Mobetto mpaka sasa hivi, unasema kwamba kuna vitu ambavyo labda Hamisa anakuwa labda hapendi kwako nini na nini. Dokezo hili vipi?
Unajua kama bosi, mimi kama askari, kabla ya kazi lazima bosi ujue tunakwenda wapi, Bosi labda utapendelea nini, nini ambacho ukitaki. Na wakati mwingine bosi anakuambia bana, leo nakwenda sehemu fulani, lakini naomba kusiwe na moja mbili tatu. Sometimes nyinyi mnakuwa mnaboa sometimes. Unakuta sehemu hata sehemu tumeenda sehemu mnapiga picha yani kilazima.
Unatupiga vikumbo hiyo.
Sasa sometimes unajua anakuwa ni kama hahitaji hili swala lifanyike, basi anakupa taarifa askari wake, bana leo tuishi hivyo. Kwa hiyo kama askari lazima ukae kwenye ile gia ambayo amekupa taarifa. Na mwingine atakuwa ujiongeze. Sio sababu sisi yani mimi na nyinyi ni kitu kimoja. Tunakutana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo changamoto zipo ambazo zingine huwezi kuzungumza kwenye media, lakini kwangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli.
Okay. Matumaini yako ya kufanya kazi na Hamisa Mobetto unahisi yametimia kwa kiasi gani?
Matumaini nangasema kwamba yametimia kwa kiasi kikubwa, japo bado na yasubiri mengine yatatimia zaidi, sababu sijui mimi ananiwazia nini mpaka sasa, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama kuna kazi tutafanya kazi mpaka itapofikia muda sina kazi, basi ndio hivyo, sababu ile ni binadamu, anachoniwazia kizuri nitakipokea, kibaya nitakipokea, sababu siwezi jua mpaka sasa mimi ananiwazia nini. Mimi nafanyia kazi na kama mfanyakazi wake kazi, yani kama mfanyakazi. Kwa hiyo wewe unajua mshanga bana zero una nyumba sehemu fulani, nenda kachukue, huwezi jua mjengo.
Jengo.
Kwa hiyo yote ninamwachia Mwenyezi Mungu, sababu mimi siwezi kuota yeye anawaza nini. Ila mimi nachochukua kwamba ni mtu ambaye naishi naye fresh, anajua binafsi sini, anajua familia yangu. Yaani kifupi, ninapokuwa na tatizo nikimuelezea kama binadamu ananielewa. Ndio kwamba ni kaweni nje ya askari, kwa tunakaa tunazungumza kama familia.
Ukizungumza basi baadhi ya mabouncer ambao wamefanikiwa, unaweza kumtaja Onesmo wa Diamond Platnumz, lakini pia kuna Mudi Mnyama wa Harmonize, labda pamoja na wewe pia humo humo ndani kuna mawasiliano na hawa mabouncer wenzako katika hizo sehemu mbili ambazo nimekutajia mazuri ambayo yapo,
Yapo tunawasiliana vizuri.
na kuna wengine na
Tuna Mudi Mnyama hata hapa, hata sasa hivi hapa yupo. Tunawasiliana vizuri. Yupo, tuko naye hapa sasa hivi. Tuko naye vizuri. Sasa unajua sisi binadamu kuwa perfect kila sehemu haiwezekani. Kama ambavyo mlivyo nyinyi hampendani wakati mwingine, hata sisi hiyo ipo kwetu sisi. Tunafanya kazi moja, lakini wakati mwingine hatuna connection nzuri, hatuna mawasiliano mazuri, na hiyo ipo. Wakati kata roho hata yao siwezi kulizungumzia sana.
kwa sababu nimekutajia hivyo kwa sababu unasikia, sio mara ya kwanza kwamba katika hizo sehemu mbili ambazo nimekutajia kuna sehemu moja huwa inazingua sana baadhi ya mabouncer.
Hata mimi nasikia kama ambavyo nasikia wewe. Nadhani kama wewe unamjua basi tuseme ndo huyo huyo. Kiukweli sitaki kumzungumzia sana, lakini kiukweli hata mimi nasikia kama ambavyo nasikia wewe, na mimi ni mtu ambaye katika watu wao ambao waliwasikia na mimi nikiwemo, lakini mimi sikuingia ndichi sana, yani sikupiga magoti sana, kwa sababu mimi ni binadamu, alafu riziki ya mtu Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo hala akikuandikia mzee wangu hata urogeje. Alafu mimi mtu mmoja mtakupigwa mawe, alafu mimi nikipigwa mawe huwa namshukuru Mungu, maisha yanaendelea. Sababu huwezi jua, yani wewe mtu kama riziki ni yako wewe brother, ndugu yangu, hata uje na nini mtu aweze kukutoa. Kwa hiyo aliyepata kapata, aliyekosa kakosa. Hiyo ni binadamu kama tulivyokuwa sisi, leo ipo hivyo, next time atakuwa labda sio yeye, ila tunapofanya kazi sehemu yoyote, jua kuna leo na kuna kesho. Yaani ishi kwa hiyo kauli. Sababu unayemlinda ni binadamu, leo yupo, kesho yupo. Kwa hiyo tengeneza kwamba kuna behind the scene kwamba ipo siku na wewe utakuwa down. Kwa hiyo kama hujaandaa maandalizi mazuri,
Kwanza unadhani anafeli wapi? Kujisahau kutokana na sehemu ambayo alipo, ama choyo kimezidi ama nini?
naweza nikasema wakati mwingine kwamba ni kuto kujitambua tu. Sababu kuitamkia mtu anajitambua vile ambavyo anaona. Kuto kujitambua tu, sababu mtu anajitambua huwezi kuishi hivyo hata siku moja. Changamoto ambazo anakutana nazo lakini anavumilia. So anataka hata kama akiacha ataenda wapi? Inabidi tu uvumilie, kutukanwa, usitukanwe, ufanywe hivi. Utavumilia sababu ni una kazi zaidi ya ile. Kwa hiyo tofauti tunatofautiana sisi. Sasa mimi nalinda lakini na kazi nyingine ambayo nafanya. Kwa hiyo huku mimi sipo, nakuwa niko huku.
Ushapoa mchongo naye bwana Break kuna mchongo
Na kwa hiyo mtu ambaye unayemzungumzia kwamba iko hivi, ilikuwa zamani sana. Toka nimemfahamu yule bwana, nimefanya naye kazi nahisi kama ni nne, lakini kazi ya nne hiyo ndio kazi yangu ya mwisho, sababu nakumbuka nisha kusifiwa na bosi wake kwamba yaani anataka watu kama yule.
bosi wake akamaindi, kwa nini umesifiwa?
Hicho kitu kwa mimi sikusikia, na mtu ambaye aliniambia Mungu fundi Hapa leo yupo. Walikuwa watu wawili, mmoja alikuwa Jitu. Umeona bana bosi amekusifia. Mimi pale sikuwepo. Mimi tu ujumbe bwana pale umesifiwa, lakini kwangu ikawa kama sumu. Mchizi yani kifupi mchizi anipendi. Japo ni mtu niseme tu ukweli, mchizi ni baada ya kuwa nipige simu nilimpigia sana simu. Mwanangu vipi?
Nakaa pokea.
Haina pokei msangu anijibu. Nijaribu kuomba ushauri kwa watu, ananiambia mwanangu achana naye, kama riziki ipo ipo tu. Kwa hiyo kiukweli waga anaumia sababu yani mchizi kwamba yani alinichukia bila sababu. Bora mtu jua umemfanyia kitu. Yaani mimi bana ndio hivyo, wewe si nini? Siwe mchawi, si kwa sababu ya mtu fulani unafahamiana naye ndio unafanya nini itakunyang'anyia kazi. Mimi nishangaa kona nika sababu ile kusifiwa na nini?
Yaani wewe watakompo kwenye kazi.
Sababu mzee siku hiyo nilipalilia. Nilipalilia kweli kweli yani nilivaa vitu ambavyo hata wenyewe hakuwa navyo na mimi ndio nilimfanya mpaka vitu avipate. Huo ndio ukweli.
Kumbe kwenye haya mambo kuna mengi yanaendelea.
Yapo mengi, yapo mengi.
Lakini sasa shida, kwa nini wengi wanasema wanamlalamikia yeye? Kwa sababu sio wewe wa kwanza. Nishazungumza na kina Jitu na baadhi ya wengine wanazungumza hayo hayo ambayo unazungumza wewe. Shida iko wapi kwa ndugu yenu?
Yaani sina unajua nashinda kunyosha sana. Sababu hii ni interview afu hii ni video, lakini kifupi mwanangu tumuombee. Ila tu kwamba ushauri wangu mimi sina shida naye. Sababu hilo ni binadamu, yaani kukamilika kuwa perfect ni vigumu sana. Kila binadamu ana udhaifu wake. Mimi sina shida naye. Sababu hiyo ni riziki yake na mimi na riziki yangu. Ila tu kwamba tuishi tu kipisi tu sababu haya maisha pale kulikuwa mtu mwingine sasa hivi hayupo. Sasa hivi Mungu ambariki, yupo sehemu huko anaishi vizuri Mwarabu. Yuko safi kabisa, kuna unajua huwezi kuamini mtu ambaye anaishi vizuri na mtu ambaye ni get ni brother, tunawasiliana hata kwenye hii issue.
Mwarabu.
Tuko naye. Yeah.
Kwenye chama chenu yupo, kwenye chama chenu hiki ambacho leo sizungumzii Mwarabu sasa, namzungumzia yule mwingine kwa hiki chama chenu cha mabouncer yupo.
Tupo naye, tupo na hichi kwa hii issue ambayo tupo halikuwepo. Yatokana na hali ambayo yalitokea tu. Kutokana unajua bwana sisi tuko hivi. Ukiwa askari kwa ufuate protocol. Ukiyumba kidogo maana unapewa wewe unapewa mahabusu, unagewa adhabu. Sababu utafuata protocol. Tulikuwa naye lakini bado kuna kidogo miayusho mingi tuka left. Tukakaa pembeni, maisha yakaendelea.
Sasa akikuona leo hii uko na Hamisa Mobetto anajisikiaje? Sababu uko na mtu ambaye naye pia ana brandi kubwa,
Siwezi kusema kwamba anajisikiaje sababu hata yeye vile vile pale alipo unajua anajihisi kwamba pale mimi ndo kwa jiji hili mimi ndo top, hakuna mtu mwingine ambaye yuko kama mimi sababu hiyo namba moja.
kwa sababu yuko na msanii namba moja na yeye anajiona namba moja.
Sababu alikuwa naye vipi ni star, ni mkubwa. Mimi namuombea sana Mwenyezi Mungu azidi kumbariki kama hela ambayo aliyapata, Mungu ambless. Yaani kifupi tu kwamba sisi wote ni tapigania mkate mmoja, sisi wote ni walinzi. Jua atakuwa ni tuwe na upendo. Nilichomzidi mimi ni mshauri au yeye anishauri mimi. Hichi ni kupendana tu, sababu sisi wote ni binadamu, udongo ni wa kwetu mzee wangu, kwamba leo yupo, kesho hayupo, kesho mimi nipo. Yaani iko hivyo. Hata kwa bosi wangu wa Misa leo za mimi nafanya kazi leo, kesho mimi nikawa sipo. Sababu mimi binadamu naweza nikapata ajali, naweza nikaumia. Kwa hiyo yani tuishi ni kwa kwamba ipo si ndio kwa mimi sipo. Sasa ukiishi kama wewe uko peke yako hapa haiwezekani. Sisi binadamu. Ipo bwana.
Bwana Black Brazil Black, useme kwamba neno lako la mwisho kama
Zero Blackstone. Mimi bwana kwanza niwashukuru ndugu zangu. Hichi ni tupendane, tunapambania mengi. Nipo na ndugu zangu hapa, nipo na familia hapa, japo amejificha. Huyu bwana kuna maswali mengine ndugu yangu, kama ungekuwa ungenisaidia kuniulizia kidogo yale ambayo kanaanza mimi, lazima kapata maswali, sababu ni moja kati ya watu ambao sana, sababu naye anyway siwezi kuzungumzia sana, lakini humo yani ukisikia yani ile herufi ile ya una yumo ndani mule.
lazima nitapata vitu vipo. Kwa hiyo yupo humo ndani.
Wewe endelea tu. Sasa nielewa. Zile herufi tatu zile. Mle yumo sana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.